Tunasoma kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa kwanza hadi ule wa 33. Hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake, mara mtamwona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni, kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana anamhitaji, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakawaambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi walioyakata mashambani. Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana ndiwe mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Umebarikiwa na ufalme ujao wa baba yetu Daudi, Hosana juu mbinguni. Naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale thenashara. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa, akaona kama mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akawaambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Akazipindua meza za badilisha fedha na vitu vyao wauzao njiwa, wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Akafundisha akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Wakuu na makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimwogopa, kwa sababu mkutano wote walishangaa kwa mafundisho yake. Na kulipokuwa jioni, alitoka mjini, na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akawaambia, mwamwamini Mungu? Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hatasamehe ninyi makosa yenu. Wakafika Yerusalemu. Tena hata alipokuwa akitembea hekaluni, walimwendea wakuu wa makuhani na waandishi na wazee, wakamwambia, ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii uyatende haya? Yesu akawaambia, nitawauliza neno moja, nanyi mnijibu, kisha nitawaambia ni kwa mamlaka gani nayatenda haya. Ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Nijibuni. Wakasemezana wao kwa wao wakisema, Kama tukisema ulitoka mbinguni, atasema mbona basi hamkumwamini? Ila tukisema ulitoka kwa wanadamu, waliogopa watu, maana watu wote walimuona Yohana kuwa nabii halisi. Wakamjibu Yesu wakasema, hatujui. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi kwa mamlaka gani nayatenda haya. Hiyo ni sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 33 tumesoma. Sura ya 12 tunasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 44. Akaanza kusema nao kwa mifano. Mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, akazungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Hata wakati wake akatuma mtumwa kwa wale wakulima, ili apokee kwa wakulima katika matunda ya mizabibu. Wakamtwaa, wakampiga, wakamtoa nje, hana kitu. Akatuma tena kwao mtumwa mwingine, na huyo wakamtia jeraha za kichwa, wakamfanyia jeuri. Akamtuma mwingine, huyo wakamuua, na wengine wengi, hawa wakiwapiga na hawa wakiwaua. Basi alikuwa na mmoja bado, mwana mpendwa wake, huyo naye akamtuma kwao, mwisho akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima wakasemezana, huyu ni mrithi, haya na tumuue na urithi utakuwa wetu. Wakamkamata, wakamuua, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu. Basi atafanyaje yule bwana wa shamba la mizabibu? Atakuja na kuwaangamiza wale wakulima, na lile shamba la mizabibu atawapa wengine. Hata andiko hili hamjalisoma? Jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Nao wakatafuta kumkamata, wakaogopa mkutano, maana walitambua ya kwamba ule mfano amewanenea wao. Wakamwacha wakaenda zao. Wakatuma kwake baadhi ya Mafarisayo na Maherodi ili wamnase kwa maneno. Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Je, ni halali kumpa Kaisari kodi au sio? Tumpe tusimpe? Naye akajibu unafiki wao akawaambia, mmenijaribu? Nileteeni dinari niione. Wakaileta. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Yesu akajibu akawaambia, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Wakamstaajabu sana. Kisha Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza na kusema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kwamba ndugu ya mtu akifa akamwacha mkewe wala hana mtoto, ndugu yake amtwaye yule mkewe akampatie ndugu yake mzao. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akatwaa mke akafa, asiache mzao. Wa pili naye akamtwaa akafa, wala yeye hakuacha mzao. Na watatu kadhalika, hata wote saba wasiache mzao. Mwisho wote yule mwanamke akafa naye. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi kati ya hao? Maana wote saba walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, Je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu? Kwa maana watakapofufuka katika wafu, hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika walioko mbinguni. Na kwa habari ya wafu ya kwamba wafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti, jinsi Mungu alivyowaambia akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo? Yeye si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Hivyo mwapotea sana. Na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Naye mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote, na kwa ufahamu wote, na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako, kwa faa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, aliwaambia, wewe u mbali na ufalme wa Mungu, wala hukuthubutu mtu kumsahili neno tena tokea hapo. Hata Yesu alipokuwa akifundisha katika hekalu, alijibu akasema, usemaje waandishi ya kwamba Kristo ni mwana wa Daudi? Daudi mwenyewe alisema kwa uweza wa Roho Mtakatifu, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Daudi mwenyewe asema ni Bwana, basi amekuwaje mwanawe? Na mkutano mkubwa walikuwa wakimsikiliza kwa furaha. Akawaambia katika mafundisho yake, jihadharini na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele katika karamu, ambao hula nyumba za wajane na kwa unafiki husali sala ndefu. Hawa watapata hukumu iliyo kubwa. Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake, akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndivyo riziki yake yote pia. Hiyo ni sura ya 12, tumesoma mstari wa kwanza hadi wa 44. Tunasoma sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 37. Hata alipokuwa akitoka hekaluni, mmoja wa wanafunzi wake alimwambia, Mwalimu, tazama yalivyo mawe na majengo haya. Yesu akajibu akamwambia, wayaona majengo haya makubwa? Halitasalia hata jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni kuelekea hekalu, Petro na Yakobo na Yohana na Andrea walimuuliza kwa faragha, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya wakati hayo yote yatakapokuwa karibu kutimia? Yesu akaanza kuwaambia, jihadharini mtu asiwadanganye. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye, nao watadanganya wengi. Nanyi mtakaposikia habari za vita na uvumi wa vita, msitishwe. Hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko ya nchi mahali mahali, kutakuwako na njaa. Hayo ndiyo mwanzo wa utungu. Nanyi jihadharini nafsi zenu, maana watawapeleka ninyi mabarazani na katika masinagogi, mtapigwa nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kwa ushuhuda kwao. Na sharti Injili ihubiriwe kwanza katika mataifa yote. Na watakapowachukua na kuwasaliti, msitafakari kwanza mtakayoyasema, lakini lolote mtakalopewa saa ile lisemeni, kwa maana Si ninyi msemao, bali ni Roho Mtakatifu. Na ndugu atamsaliti ndugu yake ili auawe, na baba atamsaliti mtoto, na watoto watamshambulia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Lakini mwenye kusubiri hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini mlionapo chukizo la uharibifu likisimama pasipolipasa, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani, na mtu aliye juu ya dari asishuke wala asiingie kuchukua kitu nyumbani mwake. Naye aliye shambani asirudi nyuma kulichukua vazi lake. Lakini ole wao wenye mimba nao wanyonyeshao siku hizo. Ila ombeni yasitokee hayo wakati wa baridi, kwa maana siku hizo zitakuwa na dhiki, jinsi isivyokuwa tangu mwanzo wa kuumba alipoumba Mungu hata sasa, wala haitakuwa kamwe. Na kama Bwana asingelizikatiza siku hizo, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule aliowateua amezikatiza siku hizo. Na wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu, wapate kuwadanganya kama yamkini hata hao wateule. Bali ninyi jihadharini, nimekwisha kuwaonya yote mbele. Lakini siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza na mwezi hata hutatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka, na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomuona Mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake lishapo kuwa laini na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ni karibu. Nanyi kadhalika, myaonapo mambo hayo yanaanza, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba. Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amewaamuru bawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane au awikapo jimbi au asubuhi. Asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo niwaambialo ninyi nawaambia wote, kesheni. Hiyo ni sura ya 13, tumesoma mstari wa kwanza hadi wa 37. Tunasoma Marko sura ya 14 mstari wa kwanza hadi ule wa 72. Baada ya siku mbili ilikuwa sikukuu ya Pasaka na mikate isiyochachwa. Wakuu wa makuhani na waandishi wakatafuta njia ya kumkamata kwa hila na kumuua. Kwa maana walisema, isiwe kwa wakati wa sikukuu, isije katokea ghasia katika watu. Naye alipokuwapo Bethania, nyumbani mwa Simoni mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya nardo safi ya thamani nyingi. Akakivunja kibweta, akaimimina kichwani pake. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao, wakisema, kwani kupoteza marhamu namna hii? Maana marhamu hii ingeliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini. Wakamnung'unikia sana yule mwanamke. Yesu akasema, mwacheni, mbona mnamtaabisha? Amenitendea kazi njema. Maana siku zote mnao maskini Pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema, lakini mimi hamnami siku zote. Ametenda alivyoweza, ametangulia kuupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko. Amini nawaambia, kila ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hili alilolitenda huyu litatajwa kwa kumbukumbu lake. Yuda Iskariote, yule mmoja kati ya wale thenashara, akaenda zake kwa wakuu wa makuhani apate kumsaliti kwao. Nao waliposikia walifurahi, wakaahidi kumpa fedha. Akatafuta njia ya kumsaliti wakati wa kufa. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa, walipoichinja Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia, ni wapi utakapo twende tukuandalie uile Pasaka? Akatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni zenu mjini, atakutana nanyi mwanaume amechukua mtungi wa maji, mfuateni. Na popote atakapoingia mwambieni mwenye nyumba, mwalimu asema, ki wapi chumba changu cha wageni nile Pasaka umo pamoja na wanafunzi wangu? Naye mwenyewe atawaonyesha orofa kubwa imeandikwa tayari, humo tuandalieni. Wanafunzi wakatoka wakaenda mjini, wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Basi ilipokuwa jioni, yuaja pamoja na wale thenashara. Nao walipokuwa wameketi chakulani wakila, Yesu alisema, amini nawaambia, mmoja wenu naye anakula pamoja nami atanisaliti. Wakaanza kuhuzunika, wakamwambia mmoja mmoja, je, ni mimi? Akawaambia, ni mmoja wa hao thenashara ambaye achovya pamoja nami katika kombe. Kwa maana mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu huyo kama asingezaliwa. Nao walipokuwa wakila, alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa, akasema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Akatoa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Akawaambia, hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Amini nawaambia ninyi, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapo unywa upya katika ufalme wa Mungu. Nao walipokwisha kuimba, walitoka kwenda mlima wa Mizeituni. Yesu akawaambia, mtakunguwazwa ninyi nyote kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akamwambia, hata wajapo kunguwazwa wote, lakini sio mimi. Yesu akamwambia, amini nakwambia wewe, leo usiku huu, kabla ya kuwika jogoo mara mbili, utanikana mara tatu. Naye akazidi sana kusema, ijaponipasa kufa nawe, hata hivyo sitakukana kamwe. Na wote wakasema vile vile. Kisha wakaja mpaka bustani itwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa muda niombapo. Akamtoa Petro na Yakobo na Yohana pamoja naye, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Akaja akawakuta wamelala usingizi, akawaambia Petro, je, Simoni, umelala? Ukuweza kukesha saa moja? Kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, ila mwili ni dhaifu. Akaenda zake tena akaomba akisema neno lilo hilo. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito, wala hawakujua la kumjibu. Akaja mara ya tatu akawaambia, laleni sasa, mpumzike, yatosha, saa imekuja, tazama mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwao wenye dhambi. Ondokeni, twendeni zetu, tazama yule anayenisaliti amekaribia. Basi Alipokuwa katika kusema, mara Yuda alifika, mmoja wa wale thenashara, na pamoja naye mkutano wanapanga na marungu wametoka kwa wakuu wa makuhani na waandishi na wazee. Na yule anayemsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakayembusu huyu ndiye, mkamateni mkamchukue salama. Basi alipokuja mara akamwendea akasema, Rabi, akambusu. Wakanyosha mikono yao wakamkamata. Na mmoja wao waliokuwapo akafuta upanga akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio. Yesu akajibu akamwambia, Je, ni kama juu ya mnyang'anyi mmetoka wenye panga na marungu kunitwaa mimi? Kila siku nalikuwa mbele yenu hekaluni nikifundisha, msinikamate. Lakini haya yamekuwa ili maandiko yapate kutimia. Ndipo wakamwacha wakakimbia wote. Na kijana mmoja alimfuata amejitanda mwili wake nguo ya kitani, wakamkamata. Naye akaiacha ile nguo ya kitani akakimbia yu uchi. Nao wakamchukua Yesu kwa kuhani mkuu, wakamkusanyikia wote, wakuu na makuhani na wazee na waandishi. Naye Petro akamfuata kwa mbali hata ndani katika behewa ya kuhani mkuu, akawa ameketi pamoja na watumishi, anakota moto mwangani. Basi wakuu na makuhani wa baraza yote wakatafuta ushuhuda juu ya Yesu wapate kumuua wasione. Kwa maana wengi walimshuhudia uongo, walakini ushuhuda wao haukupatana. Hata wengine wakasimama wakamshuhudia uongo wakisema, sisi tulimsikia akisema, mimi nitalivunja hekalu hili lililofanyika kwa mikono, na katika siku tatu nitajenga jingine lisilofanyika kwa mikono. Wala hata hivi ushuhuda wao haukupatana. Kisha kuhani mkuu akasimama katikati akamuuliza Yesu akisema, hujibu neno? Hawa wanaokushuhudia nini? Lakini akanyamaza wala hakujibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristo, mwana wake mtukufu? Yesu akasema, mimi ndiye, nanyi mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija na mawingu ya mbinguni. Kuhani mkuu akararua nguo zake akisema, tuna haja gani tena ya mashahidi? Mmesikia kufuru yake. Mwaonaje ninyi? Wote wakamhukumu kuwa imempasa kuuawa. Wengine wakaanza kumtemea mate, wakamfunika uso na kumpiga makonde na kumwambia, tabiri. Hata watumishi hao wakampiga makofi. Na Petro alikuwa chini ya behewani. Akaja mmoja wa vijakazi wa kuhani mkuu, akamwona Petro akikota moto. Akamkazia macho akasema, wewe nawe ulikuwa pamoja na yule Mnazareti Yesu. Akakana akasema, sijui wala sisikii unayoyasema wewe. Akatoka nje hata ukumbini, jogoo akawika. Na yule kijakazi akamwona tena, akaanza tena kumwambia waliosimama pale, huyu ni mmoja wao. Akakana tena. Kitambo kidogo tena, wale waliosimama pale wakamwambia Petro, hakika huu mmoja wao, kwa sababu huu Mgalilaya wewe. Akaanza kulaani na kuapiza, simjui mtu huyu mnemnenea. Na mara jogoo akawika mara ya pili. Petro akalikumbuka lile neno aliloambiwa na Yesu, kabla ya kuwika jogoo mara mbili utanikana mara tatu. Na alipolifikiria akalia. Hii tumesoma Marko sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 72. Tunasoma Marko sura ya 15 mstari wa kwanza hadi ule wa 47. Mara kulipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi na baraza zima. Wakamfunga Yesu, wakamchukua, wakamleta mbele ya Pilato. Pilato akamuuliza, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Akajibu akamwambia, wewe wasema. Nao wakuu wa makuhani walikuwa wakimshtaki mambo mengi. Pilato akamuuliza tena akisema, hujibu neno? Tazama ni mambo mangapi wanayokushtaki? Wala Yesu hakujibu neno tena, hata Pilato akastaajabu. Basi wakati wa sikukuu huwafungulia mfungwa mmoja wamwombaye.
Palikuwa na mtu aitwaye Baraba, amefungwa pamoja na watu waliofanya fitina na kufanya uuaji katika fitina ile. Makutano wakaja wakaanza kuomba awafanyie kama vile alivyozoea. Pilato akawajibu akisema, Je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa usuda. Lakini wakuu wa makuhani wakawataharakisha makutano kwamba afadhali awafungulie Baraba. Pilato akajibu tena akawaambia, basi nimtendeje huyu mnemnenea kuwa ni mfalme wa Wayahudi? Wakapiga kelele tena, msulubishe. Pilato akawaambia, kwani ni ubaya gani alioutenda? Wakazidi sana kupiga kelele, msulubishe. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeredi ili asulubiwe. Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo praetorio, yani nyumba ya uliwali. Wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji la miiba, wakamtia kichwani. Wakaanza kumsalimu, salamu, mfalme wa Wayahudi. Wakampiga mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate, wakapiga magoti, wakamsujudia. Hata wakiisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake. Wakamsurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashambani, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda, na Rufo, ili auchukue msalaba wake. Wakamleta mpaka mahali paitwapo Goligota, yani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane, asiipokee. Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura, kila mtu atwae nini. Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha. Palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi. Na pamoja naye walisulubisha wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Basi andiko likatimizwa linenalo, alihesabiwa pamoja na waasi. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa, wakisema, ha, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga katika siku 3, jiponye nafsi yako, ushuke msalabani. Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao, pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, tupate kuona na kuamini. Hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamfyolea. Na ilipokuwa saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabakthani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliosimama pale walisema, tazama, anamwita Eliya. Na mmoja akaenda mbio akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha akisema, acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumtelemsha. Naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho. Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Basi yule akida alisimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema, hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Palikuwa na wanawake wakitazama kwa mbali, miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalena na Mariamu mama yao Yakobo mdogo na Yose na Salome. Hao ndio waliofuatana naye huko Galilaya na kumtumikia, na wengine wengi waliopanda pamoja naye mpaka Yerusalemu. Hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio, ndio siku iliyo kabla ya Sabato, akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu. Akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, Akauomba mwili wake Yesu. Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa. Akamwita yule akida akamuuliza kwamba amekufa kitambo. Hata alipokwisha kupata hakika kwa wale akida, alimpa Yusufu yule maiti. Naye akanunua sanda ya kitani, akamtelemsha, akamfungia ile sanda, akamweka katika kaburi lililochongwa mwambani, akiviringisha jiwe mbele ya mlango wa kaburi. Nao Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yose wakapatazama mahali alipowekwa. Hii ni sura ya 15, tumesoma mstari wa kwanza hadi wa 47. Tunaenda kusoma sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 20, na ndio sura ya mwisho wa kitabu hiki cha Marko. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, yupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, uko mtamuona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao. Wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye. Nao wakali wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemwona, hawakusadiki. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakusadiki. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Hiyo ni sura ya 16 kitabu cha Marko. Tumesoma sura ya kwanza mpaka mstari wa 20. Na huu ndio mwisho wa kitabu cha Marko. Mimi ni Pasco Kadushi, PK Shalom.